Leo ni siku ya kupiga pesa. Kuna mpiganaji mpya anapigana, tena anapigana na Cobra.
Ni rafiki yangu, anaitwa Chris.
Mara ya mwisho Cobra alipigwa na Tom. Kwa hiyo hawezi kukubali kupoteza pambano hili. Kama Cobra akishinda michezo miwili tu, basi hiyo inaweza ikamfanya akarudi VIP.
Anapenda sana kupigana. Kupitia kubashiri kwenye michezo ya ngumi, basi huwa anatengeneza pesa.
Leo tutegemee kuona mchezo mzuri sana. Siamini kama Richard anaweza kamaliza hata dakika moja. Vipi? Pesa yako inaenda kwa nani leo?
Nitamwekea Richard.
Unawezaje kumwekea pesa mpiganaji ambaye hujawahi ona pambano lake hata moja? Hii tunaita ngumu kumeza. Kweli Richard ana odds nyingi, lakini kwa kufanya hivyo utakuwa umepoteza pesa zako.
Kwa sababu nawachukia wanaoshinda.
Ukisema hivyo unamaanisha hata Tom anaposhinda upendi?
Sihitaji tumzungumzie Tom hapa.
Sawa. Acha mimi niendelee kupiga pesa. Tuangalie mchezo sasa. Unaona sasa? Unaona? Kamzidi kila kitu. Richard achomoki hapa. Yeah! Yes! Yeah! Nilijua hawezi kuchomoka kwa Cobra. Hawezi, imeisha hiyo. Yaani hiyo ndio funga kazi, imeisha. Ila kamejitahidi, amekwepa, amekwepa, amekutana na jebu, jebu, jebu. Ndio nishashinda hivyo. Pesa kiulaini.
Chris, unamfahamu Richard?
Ya, namfahamu.
Unafahamu anapoishi?
Ya, napafahamu pia.
Nahitaji kupafahamu.
Wa nini? Mbona sio mpiganaji mzuri? Da.
Habari yako?
Nzuri, karibu.
Asante. Naitwa Janet. Nimekuona ukiwa unapambana na Cobra leo.
Nashukuru kukufahamu. Unahitaji nini? Pole.
Kwa nini umeingia ndani? Na ni nani amekuruhusu?
Oh, samahani. Naweza kuondoka kama hutojali.
Unaweza kusema kilichokuleta kabla hujaondoka?
Wewe ni mpiganaji mzuri. Nimependa jinsi unavyopigana.
Toka lini mpiganaji mzuri akashindwa?
Wengi wanaamini wapiganaji wazuri basi lazima washinde. Lakini mimi naamini anayeshindwa anaweza kurekebisha makosa yake na akafanya vizuri zaidi.
Kwani wewe unanifahamu mimi?
Hapana. Na ndio maana nimekuja hapa kwa sababu unahitaji kufahamu. Wewe ni mgeni katika mapigano na wako wageni wengi wanaokuja. Lakini mimi kuna kitu nimekiona kwako. Na ndio maana nimekufuata hapa.
Unahitaji kusema nini haswa?
Mimi sio mwalimu mzuri, lakini naweza kukuongezea kitu.
Mimi sikuhitaji wewe. Unaweza ukaondoka.
Jaribu kufikiria nilichokisema kabla hujafanya maamuzi.
Nahitaji kupumzika.
Najua itakuwa ngumu kwako, lakini nadhani unaweza ukaniamini kupitia hili.
Tafadhali.